Mwanamke ni kiongozi, anapigania kuwa katika ile ngazi ya mwanaume. Anapokosa ile nafasi na kuto kujua position yake ni ipi, ndo anajikuta anakaa kwenye side ya kuwa tegemezi. Portion ya mwanaume kuchangia kwa mwanamke na kuna portion ya mwanamke kuchangia kwa mwanaume. Nyie watu wawili vision zenu zikiwa zinakinzana, ndipo hapo kunaanza kuwa na mvutano tunaouona siku ya leo.
Kwa namna gani mwanamke utaweza kuwa na ndoto endelevu, malengo endelevu, bila kujalisha changamoto gani utakutana nazo, mabadiliko gani yatakukuta katika maisha yako. Na kwenye kuzungumzia mada hii sitakuwa peke yangu, kama kawaida nitakuwa na
Caroline Sigala ni public speaker ambaye nimebase kwenye Kingdom Knowledge, lakini pia ni mfanyabiashara. Yeah.
mwanamke ni mtu gani katika jamii kwa namna hiyo.
Okay, nitazungumza kama Kingdom Influencer kwa sababu vyanzo vya taarifa ni vingi na si kila taarifa ni sahihi, na ukweli siku zote hauna demokrasia, kwamba watu wengi wakisema kitu fulani ndivyo kilivyo lazima kiwe kweli. Lakini nitazungumza kwa Kingdom Knowledge ambayo inatokana na ufahamu au mawazo ya Mungu juu ya mwanamke ambaye ndiye chanzo halisi cha maisha. Mwanamke ni kiongozi, lakini ni kiongozi anayeongoza kwa kupitia ushawishi. Pia katika uongozi wake amepewa neema sana juu ya kupokea, kuzalisha pamoja na kusambaza taarifa yoyote au chochote anachokuwa anakifanya. Kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba a woman is a leader who leads by influence, anointed with power to receive, incubate and multiply. Yeah.
Kumekuwa na changamoto sana mitazamo ya watu wanavyoona wanawake, lakini pia wanawake wao pia wanavyojiona wao wenyewe. Lakini kwa nini nimekuuliza kitu hichi, Caroline? Nimekuuliza kwa sababu pamoja na yote uliyoongea hapo, namuona mwanamke fulani hivi ambaye mkubwa sana, ana maono makubwa sana, ana uwezo mkubwa sana, lakini tukija katika uhalisia wa maisha yetu, wengi wanakuwa tegemezi, wengi wanaficha ulioyaongea hapa wazi wazi, hawaonyeshi kwa jamii. Kwa nini wanawake wanakuwa tegemezi?
Okay, mwanamke anakuwa tegemezi pale ambapo anapokosa taarifa zinazomwamsha kwamba yeye pia ni kiongozi. Wanawake wengi wanafikiri wao ni followers. Hapana, mwanamke pia una eneo lako la kuongoza ambalo limekufanya uwepo duniani, ambalo kupitia hilo unaweza ukawa leader na unaweza ukawa agent of change pia. Lakini nitarudi tena pale pale, kinachofanya wanawake wengi bado wasijielewe kwenye nafasi ni kwamba sisi ni wanawake ambao mwanamke ni kiongozi anaye lead kupitia influence. Yani kuna information lazima azipate, kuna mwongozo lazima aupate kwanza, ndo anaweza akaureceive, akaumultiply na akauincubate. Sasa hiyo position mwanamke amekuwa hapewi, rather amekuwa na yeye anapigania kuwa katika ile ngazi ya mwanaume, kuwa kiongozi anayetoa instruction. Ndo maana anapokosa ile nafasi, kwa sababu ile nafasi wanawake hatuwezi tukakaa, ni nafasi ya wanaume, ndivyo ilivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo anapokosa ile nafasi na kuto kujua position yake ni ipi, ndo anajikuta anakaa kwenye side ya kuwa tegemezi. Lakini pia bado tunapokaa katika side ya kuwa tegemezi, tunafanya hawa viongozi wa kiume washindwe kufikia tamati ya kile wanachokianzisha, kwa sababu anakosa mtu wa kuyapokea yale majukumu, kuya incubate na kuweza kuyaendeleza. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuwa tegemezi kwa sababu wamekosa mwanga au wamekosa kuambiwa kwamba wao pia ni viongozi tunaowategemea kama chachu ya mabadiliko, lakini position yao ya uongozi sio kuanzisha kitu, ila ni kupokea maelekezo, kuyafanyia kazi na kuyasababisha yafikie tamati yanapotakiwa kufika.
Mwanamke ana nafasi ya kuwa na malengo yake.
Yes.
Wakati upi sasa sahihi wa mwanamke kupanga malengo yake?
Okay, kwa sababu gani nasema kwamba mwanamke naye ana nafasi ya kuwa na malengo yake? Kwa sababu tunamtofautisha mwanamke na mwanaume tunapokuwa tumevaa huu mwili, sawa? Na sisi halisi sio huu mwili tuliovaa. Nikimdefine mwanadamu naweza kusema mwanadamu ni roho yenye akili iliyovaa mwili. Sasa tukija kwenye roho hakuna gender, Sawa?
Ndio.
Roho hazina gender. Ndio maana hata ukiangalia quotes nyingi kwenye menu ya mwanadamu ambayo ni vitabu vinavyoonyesha mawazo ya Mungu, kwa mfano Biblia, unaona wanapoiterm spirit hawasemi he spirit ama she spirit, wanaterm to man. Kwa hiyo sisi halisi ambaye ni roho hatuna gender, na kila roho ilikuja duniani ikiwa na kusudi maalum. Kwa hiyo moja kwa moja hapo mwanamke akiwa ni roho aliyevaa mwili wa kike, yeye ile hali tu ya kwamba yeye ni roho lazima ana kusudi. Kwa hiyo kuanzia hapo tu kila mwanamke anatakiwa awe na malengo yake, kwa sababu ana sababu iliyomfanya aje duniani. Sasa tunapokuja kumtofautisha mwanamke na mwanaume ni kutokana na majukumu sasa ambayo tuko nayo. Kana kwamba dunia ingekuwa na wanaume peke yake, vision Mungu aliyokuwa nayo isingeweza kutimia. Kuna mambo yasingeweza kufanyika. Na dunia ingekuwa na wanawake peke yake, vision aliyokuwa nayo Mungu isingeweza kutimia na mambo yasingeweza kufanyika. Hata kwenye makusudi tulionayo, sawa? Kusudi langu mimi mwanamke labda ni kuwa influencer kama nilivyo sasa. Kuna mwanaume namhitaji ili yeye anipe direction. Ndio maana nakuwa na mwalimu, na kuwa na baba, sawa, na kuwa na mume. Yeye yuko kwa ajili ya kunipa direction ya kuniwezesha mimi. Sasa atakachonipa mimi nitaweza kukimultiply, kukiincubate kikawafikia watu vizuri. Kwa hiyo mwanamke, wewe ni roho yenye akili uliovaa mwili wa kike, una kusudi lako na una malengo ambayo unatakiwa uyatimize.
Mwanamke nawe pia una malengo ya kutakiwa kuyatimiza, na nadhani hii ndio sababu pekee kama utakuwa na mtazamo huu hautoweza kuwa tegemezi, kwa maana utaamini na wewe una yako, utaamini na wewe una mchango pia wa kumuinua mwanaume kutokana na mahitaji yake.
Yes.
Una nafasi ya kuwa kiongozi pia, kwa maana wewe pia nawe una malengo.
Yes. Yes.
Sasa kwa uchache sana, kama utaweza kutudokolea kabla hatujatoka hapa, unadhani ni wakati gani sasa mwanamke anapaswa haweke malengo yake? Atakapoolewa, atakapokuwa na watoto, atakapomaliza chuo, atakapokuwa bado ni binti? Wakati upi sahihi wa mwanamke kusema sasa haya ni malengo ambayo ni yangu, natakiwa niyatimize no matter what? Unadhani ni wakati upi unakuwa ni mzuri sana kwa mwanamke kuweka malengo?
Wakati amepata full sense, akiwa bado katika umri mdogo, kuna umri mtoto anakuwa anaweza kuelewa sasa, anaweza akajua anataka kuwa nani, sawa, anataka kusomea nini, anataka kufanya nini. Kwa hiyo at a very early stage, mwanamke pamoja na mwanaume wote wanatakiwa waelewe wanataka kuweka malengo gani kwenye maisha yao. Nafikiri hiki ndo kitu ambacho pia kimekaa kama changamoto kubwa kwenye mfumo wetu wa elimu tulionao, sawa?
Hapo hapo kabla tujaendelea, Caro, hichi ndio kitu kimekuwa na changamoto kubwa sana hata katika mfumo tulionao.
Yes. Yes.
Tunarudi sasa hivi tupo na Caro, tunazungumza kwa namna gani mwanamke anaweza akawa na malengo endelevu.
Yes.
Hii ni Save the Future, tuendelee kwa pamoja.
Changamoto kubwa ya elimu tulionayo katika nchi yetu ni kwa sababu wote tunajua kwamba elimu tulionayo tuliiadapt kutoka kwa wakoloni. Sasa wakati mkoloni anaidesign hii elimu, alidesign huku raw material yake ikiwa ni mentality au mindset ya mtoto wake, ambaye huyo mtoto wake anakuwa kabla hajapata hiyo elimu, mindset yake imejengwa akijua self worth yake, self esteem yake na self concept. Kwa hiyo mkoloni alitarajia hii elimu ataitumia mwanangu ambaye kabla hajaingia shule anajitambua yeye ni nani, anaweza kufanya nini na ni eneo gani katika maisha ana nguvu nalo. Sababu ukiwa unaishi huwezi kufanya kila kitu, lakini kuna eneo unaweza ukafanya vizuri. Sasa sisi tuliokuwa tumekuwa affected na huo ukoloni, tuliipokea elimu wakati raw material ambayo ni mentality zetu bado hatujijui sisi ni kina nani, tunaweza kufanya nini. Ndio maana tunaona mtu anaenda anasoma mpaka anamaliza kipindi, lakini baada ya kuja kumaliza kupata madigrii na kila kitu, anakuja kugonga hodi kupata kazi, anashindwa kupata kazi. Baadaye akianza kujitafuta anagundua alisomea udaktari, kumbe yeye ana uwezo katika kilimo. Hii iko kwa mwanamke.
Hata kwa mwanaume pia unatakiwa ukishaanza, na wazazi waweze kutusaidia katika hili na kutuguide. Ukishaona mtoto wako ana uwezo wa kujua anataka nini na hataki nini, anza kumguide katika yeye kujigundua ana uwezo kufanya nini. Na pale ndipo ambapo malengo sahihi ya kila mtu yanatakiwa yaanze kutekelezwa, na kwa sababu kila vision ya mtu ina aina ya watu anaotakiwa kushinda nao, si ndio?
Ndio.
Ina aina ya vyakula anavyotakiwa kuvipata. Kwa mfano, mtu anataka kuwa mchezaji, hawezi akala kama mtu ambaye labda ana vision ya kuwa mwimbaji. Hawa watu wana diet tofauti. Kwa hiyo tangu mtu akiwa mdogo anaanza kujielewa, anatakiwa ajue anaweza kufanya nini, asome sawasawa na uwezo wake, ale sawasawa na uwezo wake, aangalie movie, kila kitu sawasawa na uwezo wake. Kwa namna hii tutaona kwamba wote wanawake na wanaume tunakuwa na malengo yaliyothabiti na yanayoweza kufikika, kwa sababu maisha ni mchakato. Hauwezi ukasema nimemaliza chuo sasa nianze kupanga malengo, utakuwa umechelewa sana. Kwa hiyo pale tu mtu anapoanza kujigundua ni wakati sahihi kwa mwanamke na kwa mwanaume pia kuweza kuanza kupanga malengo yake.
Hapo safi sana. Hapo nimewapenda sana eneo la kwamba pia kumbe mwanamke sasa naye akiwa tokea mdogo, familia ama wazazi inapaswa pia wamwangalie kama wanavyomwangalia mtoto wa kiume.
Yes. Yes, yes, yes.
Kwa maana wanaume wanaweza wakaruhusiwa kaenda kucheza mpira, wanaume wanaweza wakaruhusiwa kaenda kwenye michezo mbalimbali ambayo hiyo michezo ndio inawatafuta pia wao kuja kuamua wawe nani baadaye.
Yes.
Kwa hiyo wanawake wamekuwa na watu wa kuzuiliwa hivi, wanaruhusiwa kwenda shule tu, lakini wakirudi nyumbani wanakosa kuruhusiwa kuchagua maeneo mengine ambayo wanavutiwa nayo na kuyapenda, si ndio? Hii ni changamoto sana.
Yes.
Anapokuwa mkubwa anajikuta mimi nataka kuwa nani, anategemea cheti chake na kuangalia maisha yanakwendaje. Okay, kama binti nadhani umefahamu kwamba nini unatakiwa ufanye, lakini pia kama mzazi hapa tumepata faida pia hata wazazi.
Ni kweli.
Kipi unatakiwa ufanye kwa binti yako kumwandaa na hiyo kesho yake. Sasa kuna changamoto moja hapa. Kuna changamoto moja hapa. Sasa hii ndio changamoto kubwa sana. Wanawake waliokuwa na malengo, wana malengo fulani, lakini haya malengo yanakuwa ya kubadilika badilika kutokana na nyakati tofauti. Mwanamke anaweza akawa na malengo fulani, lakini baada ya kuwa katika ndoa, akiolewa, malengo yale yanabadilika. Anabidi awaze kitu kingine. Akipata watoto, malengo yanabadilika, inabidi awaze kitu kingine. Akiwa mlezi, malengo yanabadilika, anabidi awaze kitu kingine. Amekuwa ni mtu wa kubadilika sana, na tatizo kubwa sana ni kwamba hawezi kukwepa ndoa, hawezi kukwepa uzazi. Lakini hivi ni vitu vitatu ambavyo vinamfanya mwanamke akose kuwa na mwendelezo wa malengo yake. Unadhani nini kinatakiwa kifanyike sasa? Kwa maana unajua akishaolewa, haja zake zinahamia kwa mume. Anasema mume mimi ndo namtegemea, ataniletea chakula. Akishajifungua akapata watoto, akili yake yote inahamia kwa watoto, nitawalea vipi? Kwa hiyo anajisahau naye mwenyewe. Unadhani mwanamke inabidi azilinde vipi ndoto zake, alinde vipi malengo yake, pamoja na changamoto zote hizo zitazomkabili, pamoja na hali zote hizo za mabadiliko atakazokutana nazo? Vipi hapa hali inabidi iwe ili awe na mwendelezo wa malengo yake?
Okay, mwanamke anatakiwa kupewa elimu ya kujitambua kama nilivyosema mwanzo, sawa?
Ndio.
Kuna tofauti kati ya mtu na mwanadamu. Mtu ni roho, mwanadamu ni roho yenye akili iliyovaa mwili. Kwa tunapokuwa wanadamu tunakuwa ni mtu ndani ya mwili mwenye akili. Kwa hiyo mtu ana kusudi ambaye ni roho. Mwanadamu sasa, unapokuwa katika mwanadamu umevaa mwili, either umevaa mwili wa kike au mwili wa kiume, unakuwa na majukumu ili sasa kuna vitu viweze kutokea kwenye maisha. Kama nilivyosema mwanzo, kuna majukumu ya mwanamke na kuna majukumu ya mwanaume.
Ndio.
Mwanamke anatakiwa kuelewa kwamba yeye ni kiumbe aliyependelewa uwezo wa kuwa multitasked. Sawa? Ana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, haijalishi anapitia pressure ya aina gani.
Sawa. Ndio.
Nitatoa mfano katika kitabu kimoja ambacho mimi kimeniinspire sana, ambacho ni kinaeleza mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu na kiitaga menu ya mwanadamu, ambacho ni Biblia. Ukisoma katika Mwanzo, ukisoma katika Kutoka, wakati wana wa Israeli walipokuwa kwa Wamisri, si ndio? Kuna kipindi waliongezewa pressure ya kufanya kazi. Kwa hiyo the more walivyoongezewa pressure ya kufanya kazi, ndivyo ambapo wanawake walizaliana sana. Kwa hiyo it means mwanamke ni kiumbe ambaye chini ya pressure yoyote, haijalishi pressure ya namna gani, Mwili wake umewekewa uwezo wa kuweza kufunction zaidi akiwa kwenye pressure. Tofauti na wanaume. Wanaume sometimes hawawezagi kuhandle mambo mawili matatu kwa wakati mmoja, lakini mwanamke amepewa hiyo neema. Kwa hiyo mwanamke, cha kwanza unatakiwa utoke kwenye comfort zone. Sawa? Acha kujionea huruma. Mungu amesha kudesign kwa mfumo ambao unaweza ukahandle mambo mawili matatu manne kwa wakati mmoja. Namba mbili, tofautisha kati ya kusudi na majukumu. Kwako uzazi ni majukumu, lakini pia mbali na majukumu una kusudi. Unaweza ukawa ni mwalimu, unaweza ukawa ni mshonaji, unaweza ukawa ni inspirational speaker, unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa chochote. Kwa hiyo tenga timetable yako vizuri kati ya wewe kuwa katika nafasi yako ya kulitumikia kusudi, sababu mwisho wa siku utadaiwa. Hatujaitwa kuishi haya maisha tuamke, tule, tuzae, tuongezeke. No, kuna kazi, yani kuna vision, kuna vitu Mungu anataka kuviona Tanzania, lakini wa kuvidisplay ni wewe mwanamke kulingana na kusudi ulilonalo. Lakini pia kuna mambo Mungu anataka yaendelee kwenye familia na kwenye jamii ambayo majukumu yake ni ya kwako mwanamke, kama kulea, kutunza familia yako, kutunza watu wako. Kwa nafikiri elimu tu ya kutosha jinsi ya kutenganisha hivi vitu viwili inatakiwa ipewe kwa mwanamke na ajielewe, aondokane na comfort zone. Unajua na sisi tunatakaga tuwe tuna eti kama mwanaume anaweza akawa na mpira na muda wa kuangalia mpira na mimi niwe na muda wangu wa kurelax. No, mwanamke na mwanaume, you are not equal. You'll never be equal. Tukianza kumleta mwanamke na mwanaume kuwa equal, tunaharibu mpango wa Mungu ambaye ndiye mwenye haya maisha. So nafikiri knowledge tu ya kutosha itolewe.
Je, kuna mazingatio yoyote ambayo mwanamke anapaswa kuyachukua kabla hajaingia kwenye ndoa ama kabla hajapata watoto? Kwa maana tumeona haya maeneo mawili ndio yanasababisha sana wanawake kukosa kuwa na mwendelezo wa malengo yao, mwendelezo wa ndoto zao. Kwa maana unakuta akiingia kwenye ndoa mwanaume anaanza kusema bwana usifanye hiki, fanya hiki, anaanza kufuata sasa zile sheria za mume, naye anahamia katika ndoto ama malengo ya mwanaume. Akipata watoto anahamia kwenye malengo ya watoto na malengo ya wanaume. Hizi sehemu mbili zimekuwa na changamoto kubwa sana. Sasa kuna mazingatio ya kuchukua kwa mwanamke kabla hajaingia katika hizi hatua mbili?
Yes, kuna mazingatio makubwa ambayo mwanamke anatakiwa ayafanye kabla hajaingia, kabla ukiachia mbali na ndoa, kabla hata hujaanza mahusiano na mtu ambaye unataka ufunge naye ndoa, kuna mazingatio makubwa. Mwanzo nilisema kwamba mwanamke ni kiongozi anayeongoza kupitia influence. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye ni receiver, ana receive information. Mwanamke huwa hajiamulii mambo siku zote. Kinachoendesha maisha ya mwanamke ni taarifa anazozipata. Nitarudi tena kwenye menu ya mwanadamu, one of my very inspirational books ambayo ni Biblia. Ukisoma kwenye Biblia anasema mwanamume ataacha wazazi wake, si ndio?
Ndio.
Ataambatana na mkewe. Kwa nini wanasema mwanaume ataacha wazazi wake na sio mwanamke? Kwa sababu mwanamke kamwe hamuachi baba, sawa?
Ndio.
Mwanamke anatoka kwa baba anaenda kwa baba. Ndio maana sio ni mwanaume ambaye huwa anatoka anaenda kuongea na baba wa huyo mke anayetaka kumuoa. Kwa nini mwanamke anatoka kwa baba anaenda kwa baba? Ni kwa sababu siku zote mwanamke lazima awe chini ya instruction. Yaani tukubali tukatae, huu ndo ukweli wa maisha. Na mwanzo nilisema ukweli hauna demokrasia. Haijalishi watu wengi wanapinga, watu wachache wanakubali, lakini huu ndo ukweli. Mwanamke haachi familia, anatoka kwa baba anaenda kwa baba. Hii inamaanisha nini? Kabla mwanamke hujaolewa au hujaingia kwenye mahusiano na mtu, unatakiwa umwangalie huyo mtu kama ana characteristics za ubaba kwako. Baba ni nani? Baba ni chanzo chako, baba ni sustainer wako, na baba ni kiongozi wako. Kwa hiyo wanawake wengi wanaolewa na wanaume ambao hawana roho ya ubaba au sio baba sahihi kwao. Ndio maana unajikuta akiingia kwenye ndoa akitaka kufanya hiki mwanaume anamkataza, lakini kinatokana na passion, kinatokana na vision alionayo, sawa? Kinatokana na kusudi alilonalo. Kwa nini anakatazwa? Kwa sababu ameingia kwa mwanaume ambaye hana uwezo wa kuwa baba sahihi Kwake. Na ulizungumzia pia kwamba mwanamke akiolewa ndani ya ndoa anakuta labda mwanaume anafanya kitu hiki, yeye anataka kufanya kitu kingine, anajikuta analazimika kuvutwa kufanya kitu cha mwanaume. Namna Mungu alivyoyaweka maisha, ndio maana akisema tafuta wa kufanana nawe, ili wasaidie wote, wanawake pamoja na wanaume. Ukiwa mwanaume ukitaka kuoa wa kufanana na wewe, usiangalie kwamba wote ni weupe, wote ni warefu, wote ni wafupi, wote ni wanene, wote ni wembamba. No. Tafuta mtu ambaye vision yako anaweza akaireceive, akaincubate, akaimultiply. Huyo ndiye wa kufanana na wewe. Na ukiwa kama mwanamke mtu wa kufanana na wewe, tafuta mtu ambaye anaweza akakupa instruction ambazo utareceive sawasawa na kusudi lako, utaziincubate sawasawa na kusudi lako. Kwa hiyo ndio maana tunaona ndoa nyingi za mwanamke na mwanaume ambaye kazi zao zinaendana, wanafanya vitu vinaendana. Kwa mfano, nitatolea kitu ambacho niko experience nacho. Ndoa nyingi za waimbaji na ndoa nyingi za wachungaji, wanamuziki, wachungaji au walimu. Mara nyingi hawa watu huwa wanaoana wanafanya vitu sawa, au bankers nini. Ni sio kwa sababu mtu anamvuta mwenzie, hapana. Siku zote kuna portion ya mwanaume kuchangia kwa mwanamke na kuna portion ya mwanamke kuchangia kwa mwanaume. Sasa nyie watu wawili vision zenu zikiwa zinakinzana, ndipo hapo kunaanza kuwa na mvutano tunaouona siku ya leo.
Ndio. So tumepata kuambiwa hapo sasa kwa namna ambayo utaweza kuwa na malengoendelevu. Kwanza kabla hujaingia katika ndoa umtazame, ama kabla hujaingia katika mahusiano, maana tunaanza mahusiano tunakuja ndoa. Utazame mwanaume unayemchagua wa kufanana na wewe, anachukulia vipi mawazo yako, anakuchukulia vipi malengo yako. Unaona ni kweli huyu tunaweza tukasindikizana katika
Yes, exactly.
matokeo chanya katika maisha yetu, ili usikurupuke kuingia katika ndoa alafu ukajikuta unaanza kujutia, unaanza kujikuta ndoa sasa inaharibu maisha yako yote na mfumo wote na kila kitu ulichokipanga. Lazima uwe na tahadhari, na hizo ndo tahadhari za kuzichukua kabla hujaingia katika mahusiano. Hakikisha mwanaume unataka kumchagua yupo suitable na wewe, yani mpo sawa katika kila jambo.
Yes, na kuongezea hapo ni wasaidie watu, sawa? Watu wengi wanaweza kusema hanisaidii kwenye mawazo yangu lakini ananipenda. Watu waelewe upendo unaisha mapema. Tuchukulie mfano rahisi, kuna nguo yako umeinunua leo, si ndio?
Ndio.
Utakuwa unaipenda sana, ile wiki ya kwanza utatamani kama huwa unaivaa kila siku. Lakini tu kwa vile tumezoea kwamba lazima kila siku tuvae nguo ya tofauti, ndio maana hutaweza. Lakini miezi inavyozidi kukatika, unaona ule upendo au ile hamasa yako juu ya ile nguo au chochote kipya ulichonunua, hata nyumba mpya inaanza kupotea. Ndivyo ilivyo hata kwa wanadamu. Usije ukajidanganya ukasema wacha nimuoe au wacha niolewe naye kwa sababu tunapendana sana. Love fades. Sawa, upendo unaisha. Kitakachowafanya mdumu kwenye ndoa muda mrefu hata pale upendo utakapoisha ni pale ambapo mtaona, kwa sababu kadri unavyozidi kukua kusudi lako linapiga kelele ndani, kwa sababu siku zako za kuishi duniani zinaelekea kwenye expiry date. Kwa hiyo kusudi linaanza kupiga kelele likitaka ulidhihirishe. Ndio maana tunakuta kuna watu ana majumba, ana magorofa, ana marafiki, ana hela, ana kila kitu, lakini bado ana mahangaiko ya moyo. Kwa nini? Amevipata nje ya kusudi alilotumwa kufanya. Kwa hiyo roho yako ndani inapiga kelele. Kwa hiyo kwenye maisha kitakachokupa comfort, kuna kipindi hutataka kusikia unapendwa, hutataka kubembelezwa, hutataka kukumbatiwa, utahitaji tu yule mtu ambaye anaweza akawa na mchango wa kukufanya wewe utoe ule mzigo uliokuwa umekaa ndani yako, ambao ndo kusudi. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kumpenda mtu, lakini huwezi ukamfundisha mtu kuwa supporter wa kusudi lako. Chagua kwa akili. Yeah.
Ya, chagua kwa akili, kuwa na mwendelezo wa malengo yako. Tumeona kwamba hizi ni changamoto kubwa sana ambazo zinawakabili wanawake kukosa na kuwa na mawazo endelevu, kukosa kutimiza malengo yao na ndoto zao. Na hii imekuwa ina athari kubwa sana. Mwanamke ukiwa na huyu unawaza hili ndoto zako unazifuta, kesho unaachwa. Unaanza kuwaza tena jambo lingine. Kesho kutwa unaacha, unaanza kuwaza jambo tena lingine.